Mbali na hayo, ugomvi baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa walio wengi katika Bunge la Kitaifa Kimani Ichungwa unazidi kutokota. Hii ni baada ya viongozi hawa kuendelea kurushiana cheche za maneno. Aidha, wandani wa Gachagua wanamshutumu mbunge huyo kwa madai ya kuendelea kumkosea heshima naibu huyo wa rais, matamshi yaliyofutiliwa mbali na Ichungwa. Felix Wanjala na mengi zaidi.
Tofauti baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa wengi katika Bunge la Kitaifa Kimani Ichungwa zinaendelea kutetemesha siasa za eneo la Mlima Kenya. Hii ni baada ya wandani wa Gachagua kuanza kumshambulia mbunge huyo kwa madai ya kumkosea heshima naibu wa rais katika hafla mbalimbali za umma.
Na kama tungekuwa Kiambu, ningekuwa nimeuliza watu wa Kiambu kama ni wao wametuma Kimani Ichungwa. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support agenda ya serikali, lakini the same people wanatakiwa wafanye kazi na wao, na waambie haja ya kushikilia business ya serikali, ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga.
Akizungumza katika hafla tofauti ya ibada ya Jumapili jijini Nairobi, kiongozi huyo walio wengi bungeni Kimani Ichungwa alidai kwamba naibu wa rais anaendesha siasa za kuligawanya taifa, kuhujumu baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na kuwachochea wananchi dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, matamshi yaliyoungwa mkono na baadhi ya viongozi alioandamana nao.
Watu wa Mlima Kenya hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea Mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Usituambie ati watu wa Mount Kenya walipiga kura sababu ya mtu binafsi.
Sisi tutakaa kwa serikali. Sasa mimi nianza kusema sisi watu Meru nitakuwa na haribu. So tell His Excellency what I know. The language of dividing people where they come from is no longer acceptable in Meru.
Tuwezi tenganisha Kenya, lazima tuishi pamoja na wale wengine. Na uzoee, tuko ndani sasa wote. Mjaluo ako ndani, Mluhya ako ndani, Mijikenda ako ndani, Turkana ako ndani, Mutharaka ako ndani, Mkikuyu ako ndani. Soea sasa, manake ndio Kenya ambaye tunaendelea naye.
Kwa upande mwingine, naibu rais Rigathi Gachagua amemshambulia Ichungwa kwa madai ya kumkosea heshima pamoja na kudinda kusikiza sauti kutoka kwa mwananchi. Hata hivyo, naibu huyo wa rais aliapa kuendelea kuliunganisha eneo la Mlima Kenya, ambapo alidai ana nia kushirikiana na viongozi aliotaja ni werevu.
For a long time, watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Nakwambia hawa, msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha?
Hayo yakiendelea, Rais William Ruto ametakiwa kuingilia kati ili kunusuru hali kwa manufaa ya maendeleo ya wakazi wa eneo hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.